Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe gani bwana?
Alafu mwanangu nakwambia kila siku okoka, kwa nini hautaki kuokoka mdogo wangu?
Wewe ulivyookoka umepata shilingi ngapi?
Sio kupata kitu. Mi mwanzo kabla sijaokoka nilikuwa naishi kwa tabu.
Kwa tabu.
Lakini sasa hivi nimeokoka, sasa hivi naishi kwa amani.
Kwa tabu kwa amani.
Lakini mwenzangu nakwambia uokoke hautaki. Sijui kwa nini.
Kwa tabu kwa amani nyumba mimi. Kwa hiyo mwanangu umeokoka. Alafu umeniambia umeishi wapi na wapi? Yaani umeishi wapi na wapi?
Nakwambia hivi mwanzo kabla sijaokoka nilikuwa naishi kwa tabu. Lakini sasa hivi nimeokoka naishi kwa amani.
Kwa mwanangu wewe unaishi kwa watu. Jenga kwako mwanangu. Bado umeishi kwa nani? Kwa tabu na kwa amani. Sasa sikuelewi
Yaani nakwambia okoka, sio kwamba nimeishi kwa amani.
Yaani unamaanisha umeishi kwa tabu na kwa amani. Sasa hivi unaishi kwa amani.
Hapo ndo nilipojichanganya.
Kabla hujaokoka ulikuwa unaishi kwa tabu, sasa hivi unaishi kwa amani.
Hapo ndo nilipojichanganya.
Ndio maana sitaki kuokoka mwanangu. Mimi sitaki kuishi kwa amani babu. Wewe kama unaishi kwa amani nenda kwa amani. Na wewe amani vipi kakuoa?
Hapo ndo nilipojichanganya.
Sasa mimi naenda hivi. Vipi tunaweza kwenda wote?
Hebu twende tuko.